Yake. Mimi najua leo amejipanga, ndio maana Ruto alikimbia, leo hii hayuko Kenya. Na Ruto ni muoga, angekuwa mwanaume hii maandamano ingefanya akiwa State House akifanya kazi, lakini kwa sababu yeye ni muoga amekimbia, ameachia Rigathi Gachagua ili sisi watu wa Azimio tupigwe marisasi ionekane ya kwamba yeye hakukua. Nataka nionye Ruto nikiwa hapa nyumbani, akidhubutu, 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 Ruto kidhubutu, Ruto kijaribu, nakwambia nikiwa kwetu hapa, na mimi sikuogopi, kwa sababu mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni mwanaume. Vijana hai, vijana ria, vijana tibi. Mimi nataka niambie Ruto, hauwezi kuja kutuahidi vitu zenye huwezi fanya. Hauwezi tukua sisi kuwa wasichana wa kutongoza na kudanganywa. Sisi hatuwezi ingia box yako, na ni lazima, katiba inasema tufanye maandamano. Hata wale maaskari Ruto ametumia wako na shida kama sisi. Hakuna unga ya askari, hakuna unga ya raia. Askari ananunua 250, mimi nanunua 250. Askari anachotewa mafuta 196, mimi nachotewa 196. Kwa hivyo sisi wote tuko the same. Na hii 1.5% askari ananyolewa, pia mimi nanyolewa. Tuelewane hapo, tuelewane hapo. Vijana hai, vijana ria, vijana tibi. Mimi nataka niambie police officer, nataka niambie police officer, lazima mkuwe na adabu kwa wananchi wa Kenya, lazima mkuwe na heshima, kwa sababu hiyo krauni ambayo umevaa ni ushuru yangu. Unakula ushuru yangu, bunduki unabeba ushuru yangu, kila kitu unafanya ushuru yangu, nyumba yenye unalala ushuru yangu, tishu yenye unatumia ushuru yangu. Nipatie respect, nikupee respect. Na if you cannot give me a respect, na mimi siwezi nikakupea respect. Kama mbaya mbaya. Katiba inasema kila mtu ajieleze. Hatuwezi kuwa tunafinywa ati nyinyi mnapewa 10,000 mkuja mtupige marisasi, mnapewa 10,000 mkuja mtupige tear gas.
Ongelea nyumba.
Na mambo ya manyumba. Vijana wai! Vijana wai! Vijana power! Nyinyi mnataka manyumba? Mnataka nyumba? Vijana wai! Vijana wai! Mimi nataka niambie Ruto, wananchi wa Mumias wamesema hawataki nyumba. Unataka nini? Unataka nini? Asanteni sana.
Mwingine. Mwingine wa kuongea. Naomba tafadhali, mlisema mtapunguza NHIF. Hiyo NHIF saizi watu wanalia, bodaboda wanalia, mama wa mboga wanalia, shilingi 1,000 hasola. Sasa tunashangaa hiyo maisha inaenda wapi? Sisi tutalia ama tutasimama?
Wananchi wa chini tunaumia.
Hiyo mimi nataka hiyo kitu uangalie ndani. 1,000 kutoka kwa 500, alafu walisema tutalipa 300.
Halo babu na mama. Haya. Halo. Bwana mama. Angalia screen wewe. Mama, angalia screen huko.
Mwingine?
Sawa, acha mama.
Haya, mama ndio huyo aongee.
Ngoja kidogo hapa. Songa hapa mama.
Mpaka viezi mbola.
Hapa haki.
Majina, anza kwa majina.
Kwa majina.
Majina naitwa Elizabeth Akinyi, nikiwa mama wa biashara. Hakika tumehangaika. Ukiangalia kama kwa mtumba yenye ninauza, kila kitu imeenda juu, ushuru wameweka juu. Mtumba leo utanunua shilingi 10,000, kesho ukifika ni 12,000. Hakika maisha imeenda juu. Haya, sisi kama wanabiashara tuko na NHIF. Hii NHIF itatokaje shilingi Shilingi 500 una double mpaka shilingi 1,000. Mnatumaliza hakika, serikali inatumaliza. Mahindi tumekuwa sahii, wakati wa kuvuna tulikuwa tunachukua na shilingi 50, sahii mahindi ni shilingi 200. Watoto wetu wa bodaboda, pikipiki, mafuta mmeweka juu, sukari iko juu, maisha iko juu, watoto hawasomi. Tukimbilie nchi gani? Na hii ni nchi yetu ya Kenya. Ruto, ungelikuwa mahali hapa usikie malio yetu, usikie venye maisha iko juu, uturudishie chini. Tumechoka.
Wakuongea, hakuna wakuongea. Awe achana.
Yeah. Kwa majina naitwa Dominic Sakwa. Yeah, kwa majina naitwa Dominic Sakwa. Na vile mmesikia,
Wewe unaongea nini? Maandamano si hatutaki.
ya, kwa majina naitwa Dominic Sakwa, na vile unaona hivi nimesimama hivi mbele yenu kurepresent my youths wenzangu.
Kuongea tu maelezo kamili.
Sisi sasa tunaumia, unga bei kali. Hapo awali vile umesikia wanasema hatuoi na hatuoi kwa ajili ya gharama, gharama iko juu. Hata nataka kuuliza hivi mwenyewe, hata ukiwa njaa hakuna vile utaenda ulale na mwanamke ama utongoze mwanamke, sio iko sawa? So mi nasema kama Ruto ulituahidi utapunguza gharama ya maisha, utupunguzie gharama ndo tutaelewana. Umetudanganya muda mrefu na hatutaki hivyo. Sasa kama wewe ni mwizi unatupora, tunaomba uachane na hiyo wizi yenye unatufanyia. Tunaomba upunguze gharama ya maisha. Ni hayo tu.
Sasa mwingine mwenye anajisikia kuongea nani?
Kuna chama.
Wacha mimi niongee. Kwa majina naitwa Peter.
Toa hizo vitu toa hizi.
Kwa majina naitwa Peter Okelo kutoka Maola Honga. Yes. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, serikali ya Ruto imekuwa ni serikali ya maneno matamu ukiyasikia, lakini hiyo maneno yote ni ya kututongoza tu ili tuingie box. Alitudanganya kila kitu yenye amejaribu kutuagiza wakati wa kampeni, yote amegeuza, imekuwa sasa ni kutufinyilia. Alikuwa anasema serikali itakuwa ya mahasla. Wewe niambie ni hasla gani yako kwa ile cabinet ya Ruto? Kama sisi watu wa chini, NHIF ilikuwa inatushinda na shilingi 500. Akatuambia ataweka 300. Sasa hivi badala ya 300 ameweka 1000. Hasla gani atamudu hiyo gharama? Sasa mimi nilikuwa naomba tu rais, kama anajua kweli alipita kura ya mwananchi, wacha afanye kitu yenye mwananchi alikuwa anataka. Lakini hivi sisi tunaona ni kama mtu mwenye alipatia Ruto uongozi ni Chebukati na Koome. Ni kama hao ndio wanajua tu uzuri wa Ruto peke yao. Na kuna watu wengine wanaitwa Ichung'wa, sijui inakufa au
Wamesema kwamba maandamano ya wanakuja kuandaa maandamano, kuna viongozi wa Azimio, mtashiriki maandamano?
Ndio.
kwanza tumewangoja sana, ni venye tu hatujawaona, lakini tumewangoja sana. Hata kama watarusha tia kazi, hiyo ni ushuru wetu.
Wewe tunangoja watu wakuje
Hiyo ni ushuru yetu, hamna shida. Hiyo tutavumilia hiyo tia kasi yake hiyo. Lakini Ruto alikuwa ni rais mzuri wa kwa maongezi, lakini vitendo ndio shida. Hiyo ndio tunaweza kumwambia.
Tumemaliza ama kuna mwenye anajisikia kuongea?
hapa Mumias kwetu tuko clean.
Sawa sawa.
Maandamano ano kwenye biashara khole.
Asante.